Kuna jambo liliwahi kutokea kubwa la kinchi, ulituhumiwa, wananchi hawakuwahi kujua liliishia wapi. Uliwahi kutuhumiwa biashara madawa kulevya na ulienda kuhojiwa, na baada ya pale Watanzania hawakuwahi kujua kwamba je, uliwahi kupelekwa mahakamani, ulikutwa na hatia yoyote? Yani baada ya kuhojiwa lile jambo la madawa kulevya liliishia wapi?
Labda aliyenituhumu ndio ungemuuliza yeye, kwa sababu kama alinituhumu na hakunipeleka mahakamani, yeye ndiye anasimama vizuri kujibu. Lakini mimi siwezi kujibu kwa sababu si
Lakini ulienda kuhojiwa polisi.
umetuhumiwa? Ukituhumiwa na mtu alafu asikupeleke mahakamani, anatakiwa sasa yeye ndiye ajibu watu kwamba hey, mbona hujampeleka mahakamani? Kwa nini? Lakini basically ni kwamba mimi mwandishi wa vitabu mpaka leo nimeandika vitabu 46. Ninafikiri, sina hakika, lakini nafikiri mimi ni Mtanzania aliyeandika vitabu vingi kuliko mtu mwingine. Nafikiri hivyo, sina hakika ila nafikiri. Hasa vitabu hivyo ukiandika, alafu kitabu kimoja nikitoa copy, nikiprint na print copy 2000. Kitabu kikiuzwa shilingi 10,000 10,000 kwa kopi 2000, hizo ni milioni 20. Mara vitabu 47. Kwa hiyo mtu anapokuona unabarikiwa au una vitu, hawazi sana kwamba umetoka mbali sana. Angeniona mtu niliyesoma naye Buswelu, wapo. By the way, kuna washirika wangu niliosoma nao form 1, form 2, form 3 wapo, ambao wanajua huyu mtu tangu mwanzo alikuwa na vitu fulani. Kwa hiyo kufikiria vibaya mtu kwa sababu ya alichonacho, nafikiri ndio tatizo hilo linaingia kwa Watanzania. Na Watanzania wengi, anything above average huwa ni tatizo kwa Watanzania wa kawaida. Lakini sidhani kama it was an issue, ndio maana haikuendelea.
Uliwahi kupishana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwenye some issues. Uhusiano wenu kwa sasa ukoje?
Sina uhusiano mbaya na Makonda, na uhusiano mzuri tu. Sina uhusiano mbaya na yeye.
Kwa maana kwamba baadhi ya mambo ambayo yaliwagusanisha yanapoisha maisha mengine yanaendelea.
Kwa kawaida mtu wa Mungu unatakiwa kuishi maisha ya kusamehe. Unasamehe na unaendelea mbele. Ndio maisha ya mtu wa Mungu.
Kwenye baadhi ya maeneo yako ulipata mashaka kidogo kwamba imepelekea kiongozi huyu amefikia mahala ambapo